Kusoma au kufika kiwango cha elimu ya juu, hiyo bahati mmeipata nyinyi, mnapaswa mkatumia hayo maarifa yenu pia kuwasaidia jamii yetu kule. Katumieni maarifa yenu kuwashauri na kuwasaidia baadhi ya viongozi wetu waliokuwepo huko. Lakini pia niwasihi sana, msende kutengeneza matabaka huko mtaani kati ya waliosoma na waliokuwa hawakusoma. Hapo vipi? Na kwa sababu hii haitowasaidia lolote kujitofautisha kwamba sisi tumesoma sana, wewe hukusoma, haitoweza kukusaidia chochote. Wasomi wengi kwenye chaguzi mbalimbali na ndani ya jamii, niwaombe sana mjitokeze kwa wingi kwenda kugombea serikali za mitaa. Unajua kuna mitego mingi huko mtaani ambayo inatukwamisha sisi vijana wasomi, na lazima tushauriane. Kuna akili hii zimeingia ndani yetu vijana, sote sasa hivi tunaanza kugombea ubunge, sote tunaanza kugombea udiwani. Na kwa sasa hivi utaratibu unavyokwenda, uongozi mkubwa ni uongozi ule wa chini, nikiwa na maana serikali za mitaa lazima tupate vijana. Hapa halmashauri nikiwa na madiwani tupate vijana, ndipo tutakapofanikiwa kupata wabunge ambao ni vijana. Sasa niwatie ari vijana wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi vijana ndio taifa la leo na kesho. Usije ukaenda kwenye mtaa wako, mwenyekiti wa mtaa akakwambia unajua wewe ni mdogo, subiri. Mwambie subiri, wewe umeshatusaidia kubwa, sasa ni muda wetu na sisi kutoa mawazo yetu na nguvu zetu.
Mapinduzi kimeendelea kujiimarisha katika kufanya ziara mbalimbali za chama na jumuiya ili kuhakikisha tunazungumza na viongozi wetu kuanzia ngazi ya matawi, mashina, viongozi wetu wa kata, ili Chama cha Mapinduzi kiweze kufanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na lengo kubwa katika mkoa wetu wa Dodoma ni kuhakikisha katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunashinda kwenye mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vyote. Maana kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameshaifanya, ni jukumu letu sisi viongozi wa chama na viongozi wa serikali tuweze kuhakikisha tunamuunga mkono katika kuhakikisha tunashinda katika nafasi hizo.